Hizi dawa ni ushahidi tu, lakini mponyaji ni Mwenyezi Mungu. Kikubwa ni kumwomba Mungu, atatujalia utapona mama yangu.
Ni kweli babangu. Mwanangu,
Nakusikiza mama yangu.
kikweli nakuonea huruma sana baba. Hayo unayopitia sidhani kama unastahili kuyapitia. Nimekubebesha msalaba mkubwa sana baba. Kinachonisikitisha, gharama ya matibabu ni makubwa mwanangu. Utaweza kweli? Na hapo hapo mdogo wako Chibu anakutegemea wewe.
Mama, usiseme hivyo. Unavyosema hivyo unanitia wasiwasi hata mimi. Alafu mama, usisahau mimi ni mtoto wa kiume. Nitapambana kwa hali na mali kadri ya uwezo wangu na utapona mama yangu.
Ni kweli baba. Najua nimezaa kidume, najua. Lakini mwanangu wewe huna kazi. Hili swala unafikiri tutaweza kweli kufanikisha babangu?
Mama, kwa hilo usijali. Na kama nilivyokuambia, mimi ni mtoto wa kiume. Nitapambana kadri ya uwezo wangu. Alafu mimi ni shababi. Nimezaa dume la mbegu. Kwa hiyo usijali kwa hilo mama yangu.
Nyumbani mwanangu. Hapo kwenye ushababi baba. Tafadhali. Tafadhali sana baba. Naomba usije ukawategemea wanawake kwa hili. Tambua kuna maradhi mwanangu. Na mimi sitaki nikupoteze mapema baba. Nategemea mimi nife, wewe baba yangu unizike. Sitaki kuja kuona mwanangu unaangukia kwenye maradhi. Tambua mama yako nitakufa kabla ya wakati wangu.
Mama, mtoto wa simba afundishwi kuwinda. Kwa hiyo naomba tu radhi zako ili kila ninapoenda niweze kufanikiwa.
Mwanangu, nipo pamoja na wewe. Popote ulipo, nipo baba.
Sawa mama. Mimi basi ngoja nitoke mara moja. Na usisahau hizi dawa kunywa. Saa 7 kamili naomba unywe dawa.
Sawa babangu. Kila la heri, Mungu akutangulie. Na hizo dawa baba ndio uzima wangu. Nisipokunywa nafikiri itakuwaje?
Sawa mama, mimi nitawahi kurudi ili uweze kula.
Nakupenda jembe langu. Da. Maskini mwanangu anapambana sana ili mamake nipone, lakini tatizo ni hali yetu ya maisha tunayoipitia.
Kuna nini? Mbona ingia ndani mbio mbio hivyo? Neno begi umelitoa wapi? Begi umelitoa wapi? Hebu subiri kwanza.
Kati ya baba na mama, nani ni bora kwenye dunia? Kingu msikilize mama.
Jirani, Mama Mpinga. Afadhali nimemkuta.
Bika huyo huyo. Shikamoo.
Marahaba.
Ngoja kwanza nikuletee kiti.
Sitaki kiti mwanangu, na wala sijaja kukaa. Nimekuja tu hapa ndugu yangu nikushirikisha habari za wewe mtoto wetu Mpinga.
Mpinga? Kafanya nini tena mwanangu?
Udugu, hapa unavyoniona mimi natetemeka. Mkubwa mzima nimeishiwa pozi. Kuna vijana wamekuja hao ndugu yangu wanamuulizia mwanao Mpinga. Ila mimi nimejiongeza. Nikasema simjui, simtambui. Kwanza hilo jina kwangu masikioni mwangu mimi ni geni. Nikaona huyu mtoto amefanya nini? Nikasema hapana, ngoja niende kwa mamake nikapate ukweli. Kwani amefanya nini?
Mamangu, nakushukuru sana kwa hizi taarifa ulizonipa. Yaani hata sijui huyo Mpinga amefanya nini, ila nitamuuliza.
Kumbe na wewe mwenyewe hujui. Msamehe ndugu yangu, maana sio wazee tena, mafiriji yetu yagandishi tena. Nikaona ngoja niende, labda kuna tatizo, ila kama hamna shida basi mimi naenda nyumbani, maana kuna shughuli zangu nazifanya pale, nimeziachilia nikaja mbio mbio. Ujirani tena, ukiwa na tatizo letu, kama hamna tatizo la yetu. Haya bwana, baadaye.
Haya mama, kwa heri. Karibu tena. Mpinga, kwani amefanya nini?
Loki, mimi natoka. Mtu yoyote akija kuniulizia, mwambie kuwa nimesafiri. Si unamjua shemeji yako, huwa hachelewi kuropoka.
Sijakuelewa blaza. What's going on? Na kwa nini unaniambia hivyo? Au ni kitu gani haswa ambacho umekificha hapo?
Ni kitu gani ambacho hukielewi hapo? Nimeshakwambia mtu yoyote akija kuniulizia, mwambie sipo.
Lakini kaka.
Lakini nini? Fuata maelekezo yangu.
Una matatizo gani? Eh? Nakuuliza una matatizo gani? Alafu ile begi umelitolea wapi? Nijibu, umelitolea wapi ile begi? Wewe unaweza kuniambia umefanya nini? Na hizi pesa nyingi kiasi hiki umezitolea wapi? Wizi umeanza lini we mtoto?
Mama, kikweli namjua vizuri sana mwanao. Hujawahi kuletewa hata kesi ya wizi hapa nyumbani. Mama, naomba uamini kwamba hizi pesa nimeziokota.
Umeziokota? Kivipi?
Yaani unawezaje kuokota pesa kirahisi rahisi hivyo? Nisikize nikwambie. Ninaomba uchukue hizi pesa uzirudishe huko ulikozitoa. Usiniletee matatizo nyumbani kwangu mimi. Tumeelewana?
Hapana mama, tungezitumia tu hizi pesa. Afu mama, mimi nina njaa. Tungezitumia tu hizi pesa. Au hapo unasemaje kaka?
Acha ujinga wewe. Acha ujinga kabla sijakunasa makofi sasa hivi. Hivi unajisikia unachokiongea wewe? Unajisikia? Bika huyu amekuja hapa. Ameniambia kuna vijana hawa wawili walikuwa wanamuulizia huyu kaka yako. Nisikize nikwambie, kama hizi pesa haujaiba, au vijana walikuwa wanakuulizia nini? Walikuwa wanakuulizia nini? Ninaomba uzirudishe hizi pesa ulikozitoa. Sitaki matatizo nyumbani kwangu. Nilionayo yananitosha. Umenielewa? Usilete ujinga mimi.
Mama, ni kweli nilikuwa nakimbizwa, lakini umekaa ukajiuliza ni kwa nini niziokote mimi hizi pesa na siwe mtu mwingine. Mama, nilikuwa naomba kwamba hizi pesa tuweze kuzitumia. Mamangu, kwa kweli nimeokota, sijaiba mamangu.
Ni kweli kabisa mama, kaka anachokisema. Tuzitumie tu hizi pesa. Hauwezi jua Mwenyezi Mungu amezileta hizi pesa kwa sababu gani.
Nini? Wewe mpumbavu nini? Nisikize niwaambie nyinyi watoto nyinyi. Naomba nimsikize tena, mnisikize kwa makini. Nilichokiongea nimekimaanisha. Sitaki kuziona hizi pesa humu ndani kwangu. Tumeelewana? Ninaomba zitoke humu ndani. Sitaki kuziona. Matatizo nilionayo yananitosha. Mng'ang'ana pesa pesa. Baba yenu sana pesa, mkafuate za baba yenu. Msiniletee upumbavu mimi. Sasa nisikilizeni. Ninatoka. Nikirudi nisizikute hizi pesa humu ndani. Na nikizikuta nitakachowafanya serikali itashindwa kuniambia chochote. Mbavu.
Kingu mdogo wangu, naomba uweze kwenda kumwangalia mama, ujue kaelekea wapi.
Mpenzi wangu, kama nilivyokuomba ile pesa, si unajua tena mimi nakutegemea wewe tu. Kwa hiyo naomba ufanye kweli basi.
Kwa hilo usijali. Na hapa kuna mchongo nilikuwa nausikilizia. Ndani ya siku mbili tatu hizi nitakupatia hiyo pesa. Kwa hiyo nilikuwa naomba univumilie kidogo kipenzi changu.
Sawa, mimi nakuombea kwa Mungu upate kwa urahisi zaidi.
Kesta, nakuomba mara moja.
Kashaanza bibi yako. Nikamsikilize.
Kaka, pale nje mama hayupo na sielewi hata ameenda wapi.
Ni sawa mdogo wangu, hapa cha kufanya niweze tu kuzirudisha hizi pesa kama mama atakavyo.
Kaka, mbona wewe unakuwa kama vile hauna akili? Yaani pesa zote hizi unataka uzirudishe? Kaka, hebu jiongeze basi na wewe.
Ni sawa usemavyo mdogo wangu Kingo, lakini naomba nikuulize swali moja tu. Kati ya mimi, wewe na mama, ni nani mwenye akili? Umenyamaza. Naona basi huna la kujibu. Hivyo basi tufanye mama ndo mwenye akili. Ngoja nizirudishe hizi pesa.
Kaka, basi kama umeamua kufanya hivyo, omba hata 10,000 tu. Msende mnakuwa kama mnakaa na watoto. Anashindwa kujiongeza kama mama anamtania je.
Kati ya baba na mama, nani ni bora kwenye dunia? Kingu msikilize mama.
Sasa kitu gani?
Mbona unanivutavuta hivyo?
Umemwambia hizo hela au unacheka cheka tu utafikiri chizi kaona jalala jipya?
Bibi na wewe umeshaanza. Ila nimeomba, ila amesema kuna Kazi anaifuatilizia, ikitiki tu mambo yote yatakuwa sawa. Hadi wewe mwenyewe bibi yangu utafurahi. Si unamjua chumbani alivyokuwa anatoa mapesa hapa nyumbani. Hadi wewe mwenyewe sasa umeshaanza kula nyama.
Pole shogangu, pole udugu wangu. Wanaume wa mjini we hujawajua, na wanaume wa sasa hivi we huwafahamu. Ukitaka kumfahamu mwanamume ukae naye umjue uzuri wake na ubaya wake. We siku mbili umemjua lini? Sikiliza nikwambie, pale inabidi ung'ang'anie. Si unaona kishati chenyewe alichokivaa kile cha mikono mifupi, hajavaa mikono mirefu. Saa ingine na yeye kikono chake kiko hivi, inabidi umsisitizie.
Mimi nitamsisitizia, si nitakuwa kama namdai sasa. Mimi mbona nafanya hivyo?
Hivyo una akili wewe? Una akili timamu nakuuliza? Nitakuwa namdai sasa. Unamdai yeye. Wewe kazi unaofanya ndogo, shoga yangu. Hey, misungo yote aliyokupanya kanga unaimaliza pale, unaruka judo mama. Kama unazamia mbizi wewe.
Bibi hapo kwenye kuruka judo. Sasa mimi hata sijuagi kuruka judo, nashangaa unaongea ongea tu bibi. Anakusikia. Sasa sio naongea kwa sauti, sio nakusikia hapo bibi na wewe.
Bibi, shikamoo.
Marahaba, si unajua tena nilikuwa na kiaiai cha mjukuu kumsalimia huko kumuongelesha. Karibu baba, ushafika babu yangu.
Vipi bibi yako alikuwa anasemaje?
Aongee nini zaidi tu ya kuniambia nisichelewe hapo kuzungumza maongezi haya. Inabidi niwahi nikapike. Sinajua tena mambo ya msosi.
Kaja si unajua bibi yako maneno mengi. Niko zangu hapa mtaani tu. Ah. Basi sawa, nakuja sasa hivi.
Nani yule ambaye ulikuwa unazungumza naye?
Ah, huyu kuna mshikaji wangu. Kuna dili alikuwa amenipa. Sasa niambia tukutane ili kanipe mchongo wenyewe. Kwa hiyo naomba niende afu tutaongea.
Sawa, nakutakia kazi njema.
Yeah.
Nakupenda pia.
Unaweza ukaniambia kwamba umepitaje getini mpaka ukafika hapa? Au kuna hila fulani ambayo unaijua? Kwa sababu hamuishi. Yaani kila mkiona kwenye neema tu lazima mtatafuta hila. Aidha uruke uzio. Sipendi.
Baba, mimi nimekuja hapa nikakuta geti liko wazi. Kwa hiyo nikaona sio mbaya nikiingia, maana hapa ni kwa babangu.
Ukisha kwa baba yako unaingia tu. Haya, shida nini?
Baba, naomba unisikilize japo hata kidogo tu. Nina shida kweli hapa hivi iko inanikabili. Nilikuwa nataka niweze kukushirikisha uweze kunisaidia baba.
Sitaki kukusikiliza kwa chochote. Na siwezi kukupa chochote. Si kwa pesa, si kwa chakula, si kwa mavazi au kingine chochote. Ninachokuomba, ondoka.
Baba, sio hivyo unavyofikiria. Naomba unisikilize japo hata kidogo tu baba. Unavyoniona hapa hivi, muda wowote naweza nikafa. Kwa hiyo naomba unipe sikio lako japo hata kidogo tu.
Kufa. Nakwambia kufa. Atakutisha na kufa. Kama ni swala la kufa, babu yake babu yangu mimi sikumkuta, ni kwamba wote walishakufa. Mitume watakatifu waliotumwa na Mwenyezi Mungu kueneza dini walishakufa. Sembuse wewe. Alafu sawa, tukubali kwamba labda unaweza kukua Kwa hiyo ukaona kwamba hilo begi uje uhamie huko, maana malaika Israeli hapajui. Au labda huko kuna mochari ndio ukaamua kwamba ukija ukishakufa basi unamalizia huko huko. Toka. Nakwambia toka.
Alivyotelekeza yo baba, amebaki mama akiwapambania. Muyaokoe maisha yenu, kiwa daraja bora na mtafika. Riziki mafungu saba, hadhara kwenu halijafika.
Mkizulula mtaani.
Unajua baby chips tamu eh?
Ni kweli naelewa. Chips ni tamu.
Umeona? Ni tamu hatari. Ushinde wewe tu.
Unajua nini baby? Yaani unanifanyaga naona naishi maisha kitajiri sana. Ingali mimi ni maskini.
Kuhusu hilo, usiwe na shaka. Si unajua ninavyokupenda eh?
Baby, vipi kuhusu ile pesa ambayo kwa umeniambia? Maana hadi leo hujaniwekea na nilikuwa na shida nayo kweli kweli.
Wewe kuhusu pesa, hata usiwe na shida. Hilo kwangu ni swala dogo. Unajua ni swala dogo sana. Kwa hiyo sikupe shida.
Mimi nakuamini maana hujawahi kuniangusha.
Kwa hiyo usiwe na shaka, pesa kwangu sio tatizo. Mzee. Halo.